Kwamba viongozi wa chama katika ngazi mbalimbali wawahamasishe na kuwatia moyo wapiga kura ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ujao. Kupiga kura ni hatua mojawapo ya kimaendeleo yenye kuheshimu kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa taifa hili ya kupata haki ya jinsia zote, ya makundi yote, ili mradi wanafuata sheria, wamejiandikisha, waweze kupata haki ya kupiga kura kwa ajili ya kuwa ni sehemu ya kushiriki utu wa Mtanzania, kushiriki kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Kwamba NCCR Mageuzi ipo tayari kushirikiana na chama chochote kile cha siasa hapa Tanzania kwa kuzingatia maslahi mapana ya mama Tanzania katika mchakato wote wa kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 kwa kuzingatia utaratibu unaokubalika kikatiba na kisheria. La azimio la sita, kushirikiana na chama chochote cha siasa katika mchakato mzima wa uchaguzi. Ukisoma katiba yetu na ukisoma sheria ya vyama vingi vya siasa kama iliyofanywa marekebisho tarehe 29 ya mwezi Januari mwaka 2019 siku ya Jumanne kule Dodoma, utaona kwamba penda usipende, vyama vyote vya siasa vina jukumu la kushirikiana. Penda usipende. Kuna kutunga kanuni, kuna kuweka taratibu za kukubaliana namna ya kushiriki kwenye uchaguzi ili kanuni hizo ziweze zikatekelezwa na wadau wote, kusiwe kuna fujo. Kuna namna ya kuratibu uchaguzi, kuna namna ya kuratibu ratiba za wagombea. Kwa hivyo penda usipende, vyama lazima vishirikiane kwa takwa la kisheria au kwa mazingira na utamaduni wa kuendesha uchaguzi. Hilo la kwanza. La pili, kuna namna gani ya vyama kushirikiana, labda kuunda alliance ili kuweza kushirikiana. Kwa mfano uchaguzi uliopita wa 2015 tulivyounda umoja wa katiba ya wananchi UKAWA. Yani ile UKAWA ilikuwa ni zaidi ya katiba ya wananchi, yani zaidi ya vyama vya siasa, ni umoja wa katiba ya wananchi. Katiba inaleta Watanzania wote kwa pamoja, ambayo ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unaotaka ujiongoze vipi. Makubaliano ya namna hiyo lazima yaratibiwe kwa mujibu wa sheria iliyofanywa mabadiliko, lazima yawe ya kisheria. Lazima kuna namna ya makubaliano yenu lazima yawe kwenye mkataba, na mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili au zaidi, na lazima uwe wa kisheria, unaokubalika na unaotekelezeka. Nikiri kwamba kwenye uchaguzi uliopita 2015 hatukuwa na mkataba wa kisheria kwamba mnakubaliana lipi hili, labda mathalan ukishiriki kwenye uchaguzi yako mambo mbalimbali baada ya uchaguzi mtashirikiana vipi? Sasa ndio maana tumesema, tumetumia neno sheria hapa linasemaje, mkataba unasemaje, na tumetumia lengo la 17 kwa makusudi kabisa, kwa sababu ni ushirikiano wenye maslahi ya pande zote. Huwezi ukawa ushirikiano wa upande mmoja tu, lazima ushirika unakuwa wa pande zote. Sasa msipokuwa na mkataba unaokubalika, kwa mfano kwenye ushirikiano tunaweza tukaomba wenzetu kwamba sio dhambi, na tunaamini itakuwa hivyo, kuwaomba kwa kuwa tuliwaunga mkono vyama vingine, tuliwaunga mkono uchaguzi uliopita kwenye nafasi ya urais Zanzibar, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano, basi tuwaombe na wao wakati watunge mkono sisi. Ni mambo ya kukubaliana, ni mambo ya mazungumzo, na mkishazungumza mkikubaliana, kwa hivyo ziko zile wanasema Terms of reference, yani mnaenda kwa hili labda kwenye jimbo hili mfanye hivi, kwenye jimbo hili mfanye, na kwa sasa lazima usajiliwe kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, ili baada ya uchaguzi muweze mkatekeleza yale mliyokubaliana. Kwa hiyo kwa msingi huo sisi NCCR Mageuzi tumelijadili kwa mapana tu sana kwamba tutakavyoenda kwenye meza, yoyote anataka tushirikiane, basi kuna yale ya msingi ya ndani ambayo tukishayazungumza kwa ndani, au labda tuseme kwa lugha, nakumbuka mwaka 1989 nilivyokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuja kiongozi wa Sudan ya Kusini John Garang, akasema you fight while you talk and you talk while you fight. Kwa hivyo tutazingatia hekima hiyo pia na kuona taratibu nyingine zote, mila zetu, tamaduni zetu, udugu wetu, kuona namna gani tutashirikiana, na sio lazima wale tu tuliokuwa kwenye ushirikiano wa 2015 wanaweza kujitokeza wengine zaidi au wakapungua kwa maslahi endelevu, kwa sababu kwa mfano tulipoasisi mageuzi mwaka 91 tarehe 11 na 12 ya mwezi ule wa sita, siku ya Jumanne na Jumatano, NCCR kama National Committee for Constitutional Reform, yani Balozi Christopher Kasanga Tumbo alivyopendekeza neno hili National Committee for Constitutional Reform, yani kamati ya taifa ya mabadiliko ya katiba kwa upande wa bara, na upande wa Zanzibar wakina Mzee Mlowo alikuwepo, tukaanzisha kamati huru ya mabadiliko Zanzibar, na tukasoma pale siku ile salamu za Mwalimu Seif Sharif Hamad tulizoenda kuzipokea kutoka bandarini, alivyokuwa yeye alikuwa Central Prison, akatuandikia salamu, tulizipokea siku kama 4 hivi kabla ya mkutano ule, ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka, bandarini tarehe 7 ya mwezi wa 6, siku ya Ijumaa 1991. Zile salamu zake, japo NCCR tulikuwa na jumuiko la wote wa Tanzania wote, lakini baada ya pale watu wakaanza kuunda vyama vyao. Ndio katokea UMD, katokea KAFU, ikatokea huku, lakini tulikuwa na jumuiko la pamoja, ushirika wa pamoja, lakini kuwa na mawazo mbadala ni haki ya watu kimsingi. Kwa hivyo na ushirika ambao tunauhitaji wa sasa, ushirikiano wa sasa ni wenye maslahi kwa wote, au kwa lugha nyingine wanazungumza wanasema win-win situation. Uweze ukawa labda unaingia kwenye ushirikiano basi ukawa labda wewe ni msindikizaji tu. Hapana, lazima uingie kwenye ushirikiano ambao na wewe una maslahi ambayo ndani ya chama chako, ndani ya umma na kwa ajili ya kustawisha taifa la Tanzania. Ni kama hiyo mifano niliyotoa kwamba kama labda jana tulikuunga mkono wewe, basi tuunge sisi. Lakini nazungumza sema oh, hapana, hapa tutafanya hivi, hapa tutafanya hivi. Mazungumzo ya namna hiyo ya tutafanya, na nyingine tutatumia sayansi ya kawaida tu, kwa sababu to every action there is an equal and opposite reaction. Katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume. Kuna ndugu yangu kutoka Mtwara aliuliza swali pale kwamba je, mnasema ushirikiano na chama chochote? Je, mkishirikiana, mkiambiwa mshirikiane na Chama cha Mapinduzi, mtafanyaje? Nilipoanza kujibu maswali hapa, ili swali hapa la kwanza la ndugu yangu Sylvester kwamba kwa mfano mgombea mnaweka ratiba ya kampeni za mgombea urais, ni matakwa ya kiutaratibu ya kikanuni, inabidi mkae vyama vyote. Huwezi ukasema kwamba ninatoka kwenye meza kwa sababu kuna CCM alafu mimi ni NCCR siwezi nikakaa nao. Hapana, mnaenda kwenye wabunge, hapa pana mbunge wa CCM, kuna mbunge wa Chadema, kuna mbunge wa NCCR Mageuzi, mnakaa meza moja. Ndio sababu nimesema hili tako penda usipende, lazima uwepo kwenye mazungumzo, lazima uwepo kwenye kuweka taratibu. Kwa hivyo hivi sio dhambi kwa watu wote kukaa pamoja, na ni utaratibu wa kisheria, ni utaratibu wa kikanuni. Yaani tujenge utamaduni wa kutoka nje ya box. Na tulizungumza tena juzi kwamba upinzani wa kisiasa sio uadui. Upinzani tunajenga hoja. Upinzani ni ushirikiano, ni ushirika, yani vyama mbadala ni ushirika ndani ya jamii kwa ajili ya kuibua hoja na mawazo ambayo ni chanya kwa maendeleo endelevu ya wote. Kwa hivyo tusianze kuangalia, tutoke nje ya vyama zaidi, tuangalie maslahi mapana ya Tanzania, ya taifa. Hiyo tunaamini sana ndani ya NCCR Mageuzi. Tukifanya jambo, tukitoa wazo likawa chanya na kwa maslahi kwa wote.
NCCR Mageuzi tulisimamia hoja ya elimu mpaka na rais wakati wa awamu ya 4 wakajaibuka mpaka tukaandika sera mpya, tukabadilisha, tukaingia kwenye mfumo, tukarudi kwenye KK 3, elimu msingi. Serikali ya awamu ya 5 ikaja ikajaribu kuendeleza pale na sisi tukaendelea kusimamia, japo lilitoka NCCR Mageuzi, hatuwezi kuendelea kung'ang'ana kusema hii ni hoja yetu ya elimu, tusubiri mpaka tuingie madarakani. Hapana, tumeitoa NCCR Mageuzi, tumeisimamia sisi NCCR Mageuzi na tunaelewa vizuri NCCR Mageuzi. Wengine wanajitahidi kutekeleza, lakini tungeamini tukitoa madaraka ya dola, kwa kuwa lile wazo concept tunayo, ile hisia tunayo, kunuia tunayo, na ile nguvu inayotoka kwenye moyo wa mwanadamu kama sayansi inavyotuambia electromagnetic force, tungelitekeleza ilivyo bora zaidi. Kwa sababu kwa mfano sisi kwenye elimu leo hii Tanzania yetu, kwenye shule za sekondari na za msingi, shule kwenye mfumo rasmi wa elimu, zaidi ya 60% kuna upungufu wa vyoo. Na vyoo na choo ni jambo la msingi, ni haki ya msingi ya binadamu. Ni haki ya msingi ya binadamu. Tunazungumzia mambo ya artificial intelligence wakati Tanzania hatuna vyoo vya kutosha. Kwa hivyo ziko hoja nyingi za msingi za kujadili na namna bora, na ukishalijadili likachukuliwa na umma, ni mali ya umma. Hivi vyombo ni mali ya umma na sio taasisi za mtu binafsi ya kusema chama changu, chama chetu, nchi yetu, serikali yetu, na au useme chombo changu cha habari, sio chombo chako cha habari, leo upo kesho haupo. Chombo chetu cha habari ni taasisi zetu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.